Halo?
Halo Joan, mambo?
Poa.
Kimwasamali hapa naongea.
Ndio.
Sawa, nimeona sekeseke ambayo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuposti ile story Beatrice Mwaipaja kusema kwamba dada yake Martha Mwaipaja amjali mama yake na amemtelekeza, na kitu ambacho kimeumiza watu wengi kwa sababu yeye ndo wa kwanza kutuletea hiyo story na hatukujua hayo mambo.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia tumekuona wewe hapo Joan, ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja, umeibuka na wewe na kujibu mapigo kwa kusema kwamba Beatrice pia amewafanyia mambo ambayo sio mazuri.
Ndio.
Mimi kitu cha kwanza ambacho nataka nikuulize ni kwamba huyu ni Beatrice na Martha Mwaipaja, undugu wao upoje? Kwa sababu kila mtu anaongea la kwake kwenye mitandao ya kijamii.
Beatrice kwanza. Siwezi sana kuongelea hivi vitu kiukweli kwa sababu sijapewa ruhusa na mama. Mimi nachomshauri kwanza Beatrice. Beatrice alikuwa na mume, si ndio? Akazaa watoto wawili. Wametengana I think miaka 4 hivi au 5. Toka alivyoachana na mume wake, maisha yake akabadilika sana, yaani akawa na maisha magumu. Ina maana alikuwa tegemezi kwa yule kaka. Umenielewa eh? Ehe. Alipotoka wakati huo mamangu alikuwa ameshatoka kwenye ndoa yake. Kwa hiyo alipoona mamangu ametoka kwenye ndoa yake na yeye akatoka ili akafikiria mama atamchukua kuishi naye, na kumbe haikuwa hivyo. Umenielewa eh? Ya, pale alipo hana maisha, naamini ni kweli hana chochote hana. Hajui kunyenyekea Beatrice, hajui.
Okay.
Hajui kunyenyekea, hajui hata siku moja, hajui. Yaani yeye hajui na hata kujua, hatokaa.
Sasa imekuwaje mpaka amefikia kwenye hatua ile ya kwenda kusema madhabahuni na kila mtu aka
Beatrice sijaonana naye mimi kama na miaka 4 hivi. Mimi kama mimi sijaonana naye muda sana, miaka na miaka. Yaani sijawahi, kwa sababu ni mtu ambaye kila mtu ana mambo yake, kila mtu anatafuta kivyake. Umenielewa? Ya, sikuonana naye. Kwa hiyo hizi habari sisi tumezishangaa tukazishtuka, lakini tukajua huyo binti alitaka, yani ni vitu vingi sana amevifanya kwa mama yangu ambavyo haviwezi kuelezeka. Yaani haviwezi. Na kama nataka watu tumwage mchele kwenye kuku wengi, mimi nitamwaga, kwa sababu mimi sio mama yangu. Martha Mwaipaja, nitumie jina lake maarufu. Martha Mwaipaja haongeaji, umenielewa eh? Haya yote ameropoka hivyo, anajua hawezi kujibu na hawezi kweli kuongea chochote, hataongea. Kwa sababu ataongea nini hapo? Kama yeye ni mwema sana, ingetakiwa aseme mama yake ana mume, cha kwanza tuanzie hapo. Ila yeye amemtangaza mama yake kama mjane. Sasa baba yake
Sasa hapo kitu ambacho kinawachanganya watu.
kwanza baba yake tuseme baba yake mlezi anashangaa sana. Anashangaa sana hizi taarifa kwa kweli. Anamdhalilisha sana.
Sasa hapo kitu ambacho kinawachanganya watu ni kimoja ambacho kiweke sawa.
Ndio. Ndio.
Ina maana kwamba Beatrice Mwaipaja na mama yake na Martha Mwaipaja na mama yake, ila baba ni mmoja.
Ile siwezi kulijibu. Ile siwezi kulijibu.
Na mama anayezungumziwa hapo sio mama wa Martha Mwaipaja, ni mama wa Beatrice Mwaipaja.
Sio mama yangu, kwa sababu mama wa mama yangu mimi hata juzi tumetoka kuonana naye, na ukiangalia kuna clip yangu niliposti, alikuja dukani kwangu, mama wa mama yangu mimi. Umenielewa? Sasa yeye mama labda mama yake yeye labda, lakini mama wa mama yangu mimi hata mara tumetoka hapo juzi mara ya mwisho, ndio maana anasema mama yangu mimi kwanza sio mjane, ana mume. Mama yangu mimi ana maisha, ana maisha mazuri kuliko ya huyo Beatrice. Ninamzungumzia mama wa mama yangu mimi, mama ambaye ni Martha Mwaipaja,
Ambaye ni bibi yako. Okay.
kwamba mama yangu mimi alivyoviongelea ni watu wawili tofauti, ni watu wawili tofauti alivyoviongelea.
Basi hapo kwa kuelewa tu ni kwamba hawa watu wawili ni kwamba ni ndugu lakini wameshare baba.
Yaani
Mama ni tofauti. Na mama anayemzungumzia Beatrice ni mama yake, sio mama wa Martha Mwaipaja.
anamzungumzia mama yake yeye anayepitia kwenye shida, lakini bibi wa mama yangu mimi nayemjua mimi hapana, huo ni uongo
Sawa, nimeona umeandika pia kitu kizito sana hapa. Umesema Beatrice Mwaipaja aliwahi kumwekea sumu mama yako ambaye ni Martha Mwaipaja kwa sababu alikuwa anataka mali.
kabisa. So mara moja. Na hata mdogo Wa kiume pia vile vile anamchukia sana mdogo wangu wa kiume.
Kwa hiyo alikuwa
Na hicho ni kitu ambacho kinaniumiza sana.
Kwa nini anamchukia?
Unanielewa? Anamchukia mdogo wangu wa kiume, anaita nahisi sasa wa kiume ana nafasi kubwa kwenye familia.
Ah, okay, mambo ya mirathi.
Anamchukia mdogo wangu, anatamani hata afe kesho, yani hata afe sasa hivi. Kwa sababu anataka mali za dada yake Beatrice Mwaipaja. Mimi naongea mimi ni Joan. Beatrice Mwaipaja anataka mali za dada yake kitambo sana. Mimi nilishamwambia hebu achana, kila mtu atafute chake. Anamchukia mdogo wangu sana wa kiume sana, anamchukia yani kuliko kitu chochote. Mimi bora amchukie mama, lakini asimchukie mtoto mdogo wa miaka 11. Huyu bado ni mtoto sana. Yeye ndo yake imemshika, alikuwa tegemezi kwa mume, au akajaribu kumwomba msamaha mume wake, warudiane waanze maisha, lakini sio kumtesa dada yake huku anamchukia mdogo wangu wa kiume.
Sasa hizi
Hiyo ndo kauli ambayo nataka hata dunia yote ijue. Anamchukia mdogo wangu wa kiume, anamchukia sana. Hiyo ndo kitu ambacho dunia nzima ijue kuliko vyote. Na yote hiyo kwanza mali za dada yake anataka kurithishwa yeye. Kwa sababu kuna siku moja aliniambia dada ni haki yake mimi kunipa vitu kwa sababu mimi ni mdogo wake. Umenielewa eh? Yeah. Hiyo ndio kitu ambayo natamani dunia ijue kwamba Beatrice Mwaipaja anamchukia mtoto wa dada yake wa kiume.
Sasa yani
Hii natamani hata Martha Mwaipaja aithibitishe mwenyewe. Nitajaribu kumbembeleza mama yangu kama ataweza kuiongelea kitu ili aache kumchukia.
nitampigia Beatrice kutoka hapa pia naye nimsikie.
Huyo ataweza kuongea kitu gani?
Kwa kauli ambazo
Beatrice hajaonana na Martha Mwaipaja miaka mingi sana. Umenielewa? Hapo alipo ajua huyo mtoto amefananaje sura. Mama anamficha mtoto wake kwa sababu yake.
Sasa hizi taarifa mama amezipokeaje? Mani Martha Mwaipaja?
Amepokea akasema, mwanangu, nataka mpendane sana na mdogo wako sana. Na kila mtu anaelewa, kila mtu ana riziki yake hapa duniani. Ukiona mdogo wako amefanikiwa au amefanikiwa zaidi, usiteseke kwa kitu cha mwenzio, kwa sababu tamaa huleta mauti. Hicho ndio kitu leo alichotuhusia watoto wake, kwa sababu mdogo wangu naye yuko hapa amerudi shule, ametuhusia kwamba tutamani vya wenzetu, ndio kitu alichotuhusia. Kwa sababu huwezi kuangalia gari ya milioni 100. Gari ni kwa mtu ununue gari, tena gari sio milioni 100, milioni 160 ile. Kwa mtu asinunue magari. Kaka, hela usinunue magari, usijenge nyumba, umjengee mdogo wako.
Inaonekana ile fukuto limeanza muda mrefu kwenye familia.
Fukutu ni la miaka mingi sana fukutu, lakini fukutu kubwa ambayo linatakiwa hapo ni Beatrice anamchukia mtoto wa dada yake kwa sababu anataka mali za dada yake. Hicho ni kitu ambacho mimi nathibitisha Joan hapa, na nimeandika hadi mitandaoni. Kuna siku amemchukua mdogo wangu akaenda kumtupa Kigamboni.
Kamtupa.
Akamtelekeza kule akiwa mtoto na miaka 5 hivi. Akamtelekeza kule, akasema mtoto wao amepotea, wamepoteana. Wangekuwa kwake angepotea.
Makubwa haya. Haya mazito.
Hicho na kitu anachotaka kusema, anataka mali za dada yake. Lakini cha kufanya ni hivi, mamangu ameandika mali zote tayari kwa mdogo wake, kwa mdogo wangu wa kiume. Hicho anajisumbua. Kama unataka
Ani Martha Mwaipaja ameshaandika mirathi kwamba kwa watoto wake.
ameandika mirathi, ameona nikifa ghafla mtoto wangu hana chake hapa. Ameandika.
Halo.
Kashaandika urithi. Naomba Beatrice aambie urithi ushaandikwa. Alafu anaongelea kuhusu sio kufunguliwa maduka. Mimi sasa hivi niko natafuta tawi la duka lingine. Anaongelea mimi kununua gari, nanunua gari lingine sasa hivi nalizindua. Kila mtu na bahati yake hapa duniani na riziki yake.
Halo, kweli kweli hii hatari.
Nataka dunia ijue kwamba Beatrice anichukii mimi. Mimi ni chambo. Umenielewa? Mimi ni chambo. Usiona ile anataka kukua samaki. Sasa atamuongelea mdogo wangu
Sasa hivi ana umri gani? Ana umri gani sasa hivi huyo mdogo wake anaichukua?
11 sasa hivi wa kiume.
Miaka 11.
Ni mtoto tu. Lakini mchukia sana ni mdogo wangu wa kiume. Hilo naongea na Mungu ananishuhudia hapa. Mimi ni chambo tu. Mimi ni chambo, ananifanya chambo, lakini anayemtesa hapo ni mdogo wangu wa kiume. Na hii imemfanya mama yangu akamficha kabisa mdogo wangu. Muulize hivi, mtoto wa Martha Mwaipaja umemuona lini wa kiume? Muulize lini umemuona mtoto wa Martha?
Aise, kwa hiyo wewe bibi yako ambaye ni mama wa Martha Mwaipaja, mara mwisho kuongea naye ni lini?
Yaani ukiangalia post yangu si nilifuta, hata dukani alikuja. Alikuna nguo mama yake mwanae alikuwa anamnunulia hapa dukani kwangu.
Anakaa wapi? Anakaa wapi? Anakaa wapi bibi yako?
Anakaa Yombo na ana mume, anakaa Yombo hapa.
Anakaa wapi? Maisha yake ni mazuri kabisa.
Yaani hata natamani nikupeleke ukashuhudie.
Aise, basi
Mama yake ana maisha mazuri kuliko Beatrice. Beatrice ana maisha, ndio maana anatapatapa, tafuta hela zake. Mimi mwenyewe hapa najitafutia, mimi sitegemei pesa za mama. Mama amenipa tu tuseme chanzo, umenielewa? Chanzo natafuta mimi sasa hivi, na nimwambia mamangu sekondari mimi ndo nitamsomesha mdogo wangu, wote utaishia hapa. Umenielewa? Atafute chanzo, atafute maisha. Beatrice atateseka, atakufa maskini na watoto wa kiume wawili, watoto wamewapeleka kwa bibi mzaa baba, hawezi kulea watoto. Kwa hiyo vile Mungu amekulaani huwezi kulea hata watoto wako wawili. Ni laana kwa mama pia. Mungu kwa nini akufungie kipato hivyo?
Haya mazito haya kweli haya ilifukutwa kweli zito ile.
Fukutwa ni zito sana, lakini pia kitu nataka kusema kuhusu Martha Mwaipaja.
Sasa wewe
Mwambie Beatrice amelikoroga. Kama ni zege mwambie ameliweka limekuwa zito. Yaani akija kujaribu hata kugusa unyao wa anayeitwa Martha Mwaipaja, mwambie hata Yesu ashuke hawezi. Kwa hili jambo aliloli.
kumekuja. Sasa wewe unadhania ni nini kifanyike sasa hivi ili amani irudi kwenye familia? Wewe hapo kwa busara yako tu.
Familia amani na familia ina amani. Labda Beatrice na dada na mama na dada yake.
Ni nini kifanyike ili waungane?
Kama alikuwa anataka amani na dada yake, bora pale angeongea vile kwamba mimi nahitaji amani na dada yangu. Umenielewa? Kwamba nahitaji amani na dada yangu. Yeye alitenda pale, yeye akaharibu kabisa. Yaani akafunga ukurasa wa yeye na Martha Mwaipaja. Kwani kama ni Biblia amefunga kitabu cha Ufunuo chote, amefunga na akiendelee tena. Kwa hapo mimi sina tena la kusema kwa sababu wamenizalilisha sana mama yangu pia.
Okay. Kwa hiyo wewe ani mama yako ambaye ni Martha Mwaipaja, yeye maki nimeona ameposti pale Insta story wimbo wake wanifundishe kunyamaza. Ina maana yeye amesema ngoja mimi nijinyamazie.
Mama yuko yani sio kwenye media tu. Yaani popote pale, hata mimi unakuta kuna kitu nikipanic, yeye ataniambia nyamaza, acha. Ila hii ya leo sikutaka hata kumsikiliza, aliniambia ninyamaze niache. Lakini nikamwambia hapana, hii imekuwa too much.
Nimeona povu zito umelishusha pale, nikasema ngoja nikutafute kwanza tukusikilize.
Nimemwambia Beatrice tutapambana mimi na yeye. Hawezi kupambana na mtu ambaye sio level yake. Mimi nimwambia Beatrice kabisa, John amesema mimi na yeye tutapambana. Huwa mtu yote akimgusa mama yangu, hata uwe nani, my dear, ataimba po. Nimwambia akiniona akimbie.
Umempigia simu?
Nilimtumia message na voice, mwambia watumie.
Sasa mnapambanaje?
Nikamwambia
Mtapambanaje sasa?
tutapambana hivi hivi, nitamwaga mchele kwenye kuku wengi, nitaweka mambo yake yote hadharani yote. Kila takataka zake anazozifanya, kila uchafu wake wote anaofanya nitaweka wazi.
Kwa hiyo inaonekana kuna mengi. Inaonekana kuna mengi nyuma ya pazia.
Kuhusu Beatrice kuna mengi sana.
Basi mimi naomba nitakurudia, mimi nitakunya hayo mengi hayo nitakurudia kidogo, unidadavulie dadavulie mengineyo.
Mimi nimeongea, unafikiri mimi najua, unaelewa, najua unanirekodi eh?
Yani huu ujumbe huu lengo ni kuwafikishia Watanzania.
Naelewa rekodi.
Kwa hiyo mimi nitakurudia tena unidadavulie.
Naomba urekodi hivi yenyewe kama yenyewe.
Sawa?
Basi hiyo uposti yenyewe naomba urekodi.
Sawa?
Nataka Watanzania wafahamu Beatrice Mwaipaja anamchukia mtoto wa dada yake wa kiume na kusema huyu ndiye mrithi wa mali, kwa hiyo siko tayari huyu arithi mali yoyote ya dada yangu. Na hiyo ndio chanzo cha matatizo yao wao kama wao. Hiyo ndio kitu ambacho naongea leo kwamba chanzo anamchukia mtoto wa kiume wa dada yake, tena anamchukia kuliko kitu chochote. Hiyo ndio chanzo cha ugomvi wao.
Sawa.
Hakuna chanzo kubwa, yani mambo mengine hayo si mambo sawa, mtu anaweza akasema sawa, lakini mtu usimgusie mtoto wake.
Na hiyo chuki chanzo chake kabisa ni mirathi kama ulivyosema.
Unasema Chanzo chake kubwa chuki ni mirathi. Wewe ukimuona ameongea na gari ya milioni 100, ana maduka, anasaidia.